Diamond ni mtu ambaye hata kama hasipofanya kitu lazima atazungumziwa kwa sababu moja. Diamond kwenda kwenye harusi ya Jux na Priscilla ilikuwa ni tayari habari kabla hajatengeneza habari uloizungumza. Ilikuwa ni tayari habari kwamba Diamond kahudhuria, na hata vyombo vingi vya habari na peji mbalimbali za udaku pamoja na za online media zimeripoti hivyo. Miongoni mwa waliohudhuria akiwemo Diamond. Kwa nini usiseme miongoni waliohudhuria alikuwepo huyu alikuwepo Ommy Dimpoz au alikuwepo huyu ex wa Harmonize Poshy Queen?
G Ommy Dimpoz, Billnass,
Kwa nini wasiseme? Lakini walisema miongoni mwa wageni ama miongoni mwa wasanii waliohudhuria ni Diamond. Walisema hivyo ama wanaripoti hivyo ni kwamba sherehe si ya kispoti spoti. Hadi Korodebelo alikuwa pale.
wale members wa P Square.
Umeelewa? Ehe, members wa P Square wote walikuwa pale. Kwa hiyo tukitaka kuzungumza kwamba Diamond alikuwa anataka aonekane ama azungumzwe kwa kitendo cha kukosea mila na desturi ya kina Priscilla, hapana.
Zara,
Ila mimi ninachokiona, Jux hajampanga Diamond mapema kwamba kutakuwa kuna sehemu ya kuinama ili tuweze kukanyagwa. Hakulizungumza hilo, na
Jux alisindikizwa na nani na nani?
mwenzake pengine alijua.
Kwenge.
Mwenzake pengine alijua kuinama kwenyewe ni kusujudu. Angemwambia unakaa kitako unanyosha miguu mbele, angemwambia hizo aibu tusingezipata. Nyinyi mnazungumza kama Diamond anataka kuzungumzwa, lakini Diamond alivyofika pale toka airport ilikuwa tayari ni habari kabla ya hicho kutokea.
Sawa, mimi nakuelewa.